Hii ni sehemu ya 43 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 42 tumeishia pale ambapo baada ya Maimuna kugundua kwamba ujauzito ambao ameshika ni wa jini na yeye anatamani kujiondoa katika maisha hayo, huku jini likiendelea kumpa mateso na kumwambia ukweli kuhusiana na maisha ambayo Maimuna angeyaishi. Maimuna anagoma kula chakula ili kusudi mimba alionayo iweze kutoka. Je, itafanikiwa mimba hiyo kutoka ama Maimuna atapoteza maisha? Endelea katika sehemu ya 43 ili kufahamu zaidi.
Nikiwa nawaza hivyo, nilihisi tumbo limeniuma hivi. Mara nikaanza kuona tumbo linatanuka, linakuwa kubwa kama mjamzito tena. Linacheza na ni kama watoto wanacheza. Niliogopa hapo hapo, nikapata hamu ya nyama mbichi. Nikajiwazia kuwa nini hiki kiumbe cha ajabu kinataka sasa, mimi sili, nitakaa njaa hadi nife. Nikiwa nawaza hivyo, hamu ilizidi, mimi nikanyanyuka na kwenda kitandani. Nikajilaza. Ghafla nikahisi kama mkono wangu umechanika. Kujicheki nilikuwa kama nimekatwa na kisu kiganjani pakubwa, damu zinatiririka. Niliogopa nikiwa na shangaa, mkono wa pili nao ukachanwa, damu zinanitoka. Nikasimama, damu zinanitoka, lakini kucheki chini hazimwagiki, zinatoka tu mikononi, hazimwagiki popote. Nini hiki? Niliendelea kushangaa huku damu zikizidi kutoka. Sikujua kabisa zinaenda wapi, maana naona zinatoka lakini hazimwagiki popote. Ni kama kuna mtu alikuwa anazifuta au anazinyonya. Nikiwa nashangaa na nasikilizia maumivu makali ya nilimochanika, nilianza kuhisi mizunguko. Baada ya muda nikapoteza fahamu. Nilikuja kupata fahamu baada ya kuona nafutafutwa na kitu chenye maji usoni. Nilifumbua macho na muona mbibi mmoja wa Kiarabu ananifutafuta. Niliogopa nikataka kunyanyuka, akasema, unataka kwenda wapi sasa na huna nguvu? We tulia hapo nikuhudumie. Nilitulia tu, akaninyanyua nikawa nimekaa, maana nilikuwa kitandani. Akasema, sasa utakunywa hii dawa, inasaidia kuongeza damu. Nikasema, kwani nimeishiwa damu? Akasema, wewe unafikiri sababu ya wewe kuanguka na kupoteza fahamu ni nini? Unajua mimi nakushangaa sana wewe binadamu, yaani ushaujua ukweli na huna cha kufanya, lakini baada ya kuwa mtiifu unakuwa mkaidi, si ndio? Sisi tunaishi kwa damu za watu ujue. Sisi wote tunaishi hivyo. Wachache sana tumechagua kuishi kwa damu za wanyama. Wanao walitaka hivyo, lakini umewazuia, umewashindisha njaa. Ona sasa wanakula damu yako mwenyewe. Utapata akili lini? Utaacha kujitesa hadi lini? Mimi nakushangaa sana. Wewe ndio umembadilisha baba wa hawa watoto, sababu alikupenda sana. Kukosa kwako akili, ona maisha yako sasa ni ya hatiani. Hivi unajua ukizaa watoto wako hao nini kitakupata? Nikasema sijui. Akasema unaenda kuwa mtumwa kwetu na huko wewe ni chakula. Nadhani nimekuambia tunaishi kwa damu, si ndio? Mimi nikaogopa, nikawa natetemeka. Akasema kunywa hii dawa urudishe damu na mwili, maana umelala wiki nzima na mwili umepotea. Nilijitazama kweli, nilikuwa nimekonda sana. Nilikunywa ile dawa, ni chungu, lakini sikuwa na namna. Yule bibi akasema, jitahidi wafurahishe watoto wako hao tumboni ili waje kuwa walinzi wako, vinginevyo utapata tabu sana. Utatamani hata kifo kikukute, lakini hakitokukuta. Nilianza kula sasa kwa kasi ya ajabu. Nikawa kila nachojisikia hamu ya kula na kula, ikiwemo madamu ya kuku na manyama mabichi. Niliona kinyaa, lakini sikuwa na namna, maana kweli yule bibi aliniambia ukweli. Uzuri naye alikuwepo, hivyo alikuwa ananiandalia chakula. Alikaa wiki mbili akaondoka zake, lakini mimi hali ya kizunguzungu ilikuwa inakuwepo mara nyingi, na akasema ni watoto wananinyonya damu, ila wakazaliwa wataacha, cha msingi niwe nakula vyakula vya kuongeza damu. Nikasema sawa. Mimi sikuwahi kufanya shopping ya vyakula, lakini vyakula vilikuwa vinakuwepo kwenye friji na yale madawa ya damu. Basi maisha yangu ya upweke yaliendelea. Usiku nilikuwa silali kabisa. Dalili za mimba ndio zinazidi usiku, kama kutapika, kujisikia hovyo, kutamani kula, lakini mchana nakuwa safi kabisa kama sio mjamzito. Siku moja niliamka nikala kama kawaida. Nikakaa karibu na dirisha, maana huwa napenda sana kuangalia nje nione nini kinaendelea, huku nikiwaza na kutamani aje mtu aniokoe kutoka humu. Hatima yangu nilijua ni mbaya sana.
Nikiwa pale dirishani nikaona watu wawili wako getini, maana geti ni la kuonesha. Wale watu walikuwa wanashangaa nyumba naona. Kitendo cha mimi kuwaona nilipata hamu sana ya kuwaita na kuwaomba msaada. Hivyo nilianza kupiga kelele, nilipiga sana kelele kuita, jamani nisaidieni. Wale watu walikuwa hawasikii, wanashangaa huku wakiongea na kucheka. Nikaona hata ngoja, nilianza kugonga dirisha na mlango. Niligonga mara nilihisi kiboko cha mgongo shwa. Sijatulia, nilichapa kiboko kingine mgongoni. Nilipiga kelele, hapo ndio nilikosea. Nilianza kupewa viboko mchanganyiko sana, mara miguuni, mapajani na mgongoni. Nilitandikwa hadi nikaanza kutokwa na damu, lakini mtu anayenitandika simuoni, na damu kama kawaida hazitiririki chini. Nilivuja damu hadi nikakosa nguvu kabisa. Viboko viliendelea, nililia huku nikiomba msaada, lakini sikusikilizwa. Ghafla nilihisi kichomi vikali kwenye tumbo, nikapiga kelele, nikapoteza fahamu kabisa. Nilikuja amka tena nikamkuta yule bibi pembeni yangu, akasema, unajisikiaje? Mimi nilijaribu kujitazama, sikuwa na kovu wala maumivu. Nikasema naendelea nafuu. Akasema, sasa siku hizi za karibuni utaenda kujifungua, naomba uwe makini na ujinga wako sasa. Nikasema sawa. Alinipikia yule bibi nikala, nilijishangaa, sikuwa na kovu, sikujua hata imekuwaje. Wiki ilipita niko na bibi, lakini yeye ni wa kunitishia tu, hatuna hata stori, na nilikuwa namuogopa sana, maana na macho makali na najua kabisa sio binadamu. Sikuweza kabisa kuzoea hiyo. Siku moja usiku nilikuwa nimelala, nilistuka baada ya kuhisi maumivu makali ya tumbo. Maumivu haya niliyajua, maana sio mara yangu ya kwanza kuzaa. Niliogopa sana, niliwaza nimuite yule bibi au nifanye nini. Nikiwa nawaza, alikuja yule bibi akasema, tayari eh? Nikasema ndiyo, naomba nipeleke hospitali. Niliongea hivyo makusudi ili akinipeleka huko nikimbie. Yule bibi akusema hakuna cha hospitalini wala nini, utazaa hapa hapa hao watoto, hebu toa nguo zako. Nilisita. Yule bibi alinisogelea akanichania magauni niliyovaa akasema, panda kitandani, anza kazi, kwani hii ndio mara yako ya kwanza, fanya haraka. Jamani, niliogopa nikaanza kweli kazi sasa ya kupushi. Nilipambana sana huku yule bibi akasimama pale anitizama tu. Nilijifungua mtoto akamchukua akasema, wa kiume huyo, bado mwingine. Mimi nilimshangaa maana nilijua ni mmoja. Kabla sijasema chochote, nilipata uchungu kweli, nikajifungua mwingine wa kike. Yule bibi akasema, jisafishe, mimi nasafisha watoto. Nikasema sawa. Nilijikongosha kujisafisha nikamaliza, nikajilaza. Mara bibi akaja na watoto hawa akasema wanahitaji kunyonya. Nikasema lakini maziwa hayatoki sasa hivi. Akasema hebu waweke, aliyekwambia wanataka maziwa ni nani? Nilishangaa sana, wanataka nini jamani? Bibi hakunijibu, aliwasogeza na kuwaweka kwenye matiti yangu, maana nilikuwa sijavaa nguo wala. Walianza kunyonya sasa, maziwa hakuna, ni damu tu zilikuwa zinatoka na ndio wananyonya. Nilichoka, nilianza kulegea maana damu inatoka mwilini. Mtoto wa kiume aliacha akawa ananitizama, lakini wa kike alikuwa anaendelea. Basi nasikia maumivu makali, mimi nahisi hata upande wote unaniuma. Yule mtoto wa kiume alimsukuma mwenzake akaacha kunyonya, lakini naye alimsukuma mwenzake wakaanza kupigana. Bibi yule alisogea akasema, una bahati wewe. Nikasema kwa nini? Ona watoto wanapigana. Akasema kwetu watoto wa kiume ni hatari sana na hawanaga huruma, lakini huyu wako imekuwa tofauti, anakupenda sana na anakutetea. Huyu ndiye atakuwa mtetezi wako. Nikasema kweli? Akasema ndiyo, utaona. Nikasema sawa. Basi bibi alimchukua wa kike, mimi nikabaki na yule wa kiume. Lakini kusema ukweli, niliwaogopa hawa watoto sana. Sikuwa na hisia nao, japo nimewazaa mimi mwenyewe kwa uchungu kabisa. Nikikumbuka matukio yao na vile sikujua ni mapacha, lakini hapana, hawa sio binadamu, ni viumbe wa ajabu. Yule mtoto wa kiume alikuwa ananitizama tu muda wote. Nikaona acha nitabasamu uongo uongo. Mtoto naye akatabasamu. Wiki ilipita mimi ni kunyonyesha damu tu, chuchu zilikuwa zinauma na zina vidonda, lakini hawa watoto hawakujali kabisa. Vidonda vilivyozidi wa kiume aliacha kabisa kunyonya, kila nikimpa anakataa. Bibi akasema tuanze kumpa damu za kuku. Mwezi ulipita, bibi aliondoka, akaja baba wa hawa watoto. Sasa siku hiyo mimi niko zangu nimejilaza, nikaona mtoto wa kiume ananikumbatia kwa nguvu.
Sikuelewa shida ni nini. Kunyanyua uso ndio namuona baba yake yupo na mtoto wa kike. Baba yake alinitazama akasema, huyu mtoto wangu wa kiume umemfanya nini hadi anitaki mimi? Nikasema sijui, mimi sijamfanya kitu. Tei akasema, wewe kijana, mwanaume humu ndani ni mmoja tu ambaye ni mimi, jua hilo. Ukileta ukorofi utaenda jela. Kama hukujui jela usitake kabisa kwenda. Mtoto wa kiume alikuwa kimya tu, kakasirika, kakunja uso hatari. Sikujua sababu ni nini. Baba yao alikaa mwezi mwingine, huku mimi nikiwa nashangaa. Hawa watoto yani wana miezi miwili wanakaa, na muda huo baba yao ananilazimisha nimnyonyeshe yule wa kike. Ananyonya hadi nazimia, huku wa kiume akiwa anakasirika na kumpiga dada yake mara kwa mara. Nilikuwa nalia sana. Nilijionea kabisa kuwa huyu wa kiume ananipenda sana, lakini sio binadamu huyu, mtoto maskini. Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilikonda mno sababu ya kunyonyesha hadi nazimia. Nilikosa nuru sababu naogopa sana. Haya hayakuwa maisha yangu. Sikujua nini hatima yangu. Mtoto wa kiume alikuwa ananitetea sana kwa baba yake, wanagombana lakini hampigi. Hivyo baba yake alikuwa hawezi nitesa tena. Siku moja baba wa hawa watoto aliniaga kuwa anasafiri, akarudi, ndio tunaenda kwao sasa kukaa kabisa. Niliogopa maana yule bibi aliniambia naenda kuwa mtumwa huko. Sasa nifanye nini mimi? Kwa usawa huu hakuna wakuja kuniokoa, hapana. Niamue tu nijiue. Kutokana na kuishi na hivi viumbe muda mrefu, nilijifunza kuwa nikiwa sehemu yenye kelele au nikifungua maji, basi uwezo wao wa kusikia huwa ni mdogo. Vinginevyo wanasikia sana hata udondoshe sindano. Ukiwa chumbani, wao sebuleni wanasikia. Hivyo nilienda bafuni nikafungua maji ya bomba na bomba la mvua, kisha nikasema, ehe, Mungu, nimechoka sana, nisamehe kwa yote, naomba nipokee nipumzike. Nikachukua ile kanga niliyoivaa nikapanda juu ya choo cha kukaa, nikafunga dirishani, nikataka niingize kichwa, mara mlango wa chumbani ulifunguliwa. Niliogopa, aliingia mtoto wa kiume anatembea eti. Nilizidi kuogopa. Yule mtoto akasema, mama, usifanye hivyo jamani. Nilizidi ogopa, nilitetemeka, namwogopa mtoto wa kumzaa kwanza, miezi sijui miwili, anaenda mitatu, anatembea na anaongea tena vizuri nyie. Akasema, usiogope, nataka kukusaidia uondoke uende mbali, ukaishi huko mama, katafuta maisha, usirudi tena huku wala mikononi kwa baba tena. Nikasema, mwanangu, unawezaje na wewe ni mdogo? Mtoto akasema, mama, mimi sio kama wewe, mimi sio mdhaifu mama, na wewe ni mama yangu, nataka ukaishi kwa amani mama. Kuhusu baba na mengine niachie mimi. Dada amelala sasa hivi, hawezi kuona kitu. Nimehakikisha hilo, twende uondoke mama, na usigeuke nyuma hata usikie au uone vipi. Mimi nitakuwa salama. Nikasema kweli? Akasema ndiyo mama. Nilishuka pale chooni nikamkumbatia huyo mtoto, tukatembea hadi mlangoni. Mlango ulifunguka, mtoto akasema, nenda kimbia, usigeuke nyuma mama. Nikasema sawa. Nilitoka mbio kweli, nikalifikia geti. Ilifunguka nalo, nilitoka mbio. Nikaimaliza nyumba, mara nikasikia kelele nyuma yangu kali kama mtoto yule analia kwa uchungu. Nilisimama, tumbo liliniuma la uzazi. Nilitaka kugeuka, lakini nikasikia sauti inasema, nenda, kimbia, usigeuke. Alikuwa ni mtoto yule. Basi nilipiga moyo konde, nikaendelea kukimbia. Ghafla nikasikia ngurumo nzito inaunguruma nyuma yangu. Niligeuka, niliona kitu kama kimbunga kinakuja. Niliongeza mwendo, lakini sikuweza jamani. Kinikuta kile kimbunga kikanibeba. Nilianza kuzunguka hapo na hiko kimbunga. Ghafla sikujua nini kimeendelea. Nilistuka baada ya kusikia kelele za kitu kama bakuli la chuma au sufuria limeanguka hivi. Nilitazama huku na huko, nikajikuta nipo kwenye chumba fulani cha kawaida hivi, hakuna hata ceiling board, na nimelalia kitanda cha futi 4 hivi, japo godoro ni zuri. Sikujua kiko wapi kabisa, ila sio kule kwenye lile jumba la maajabu. Nilijaribu kujinyanyua, sikuweza kabisa. Mwili ulikuwa kama sio wangu, ulikuwa ni maumivu makali. Shingoni nako kulikuwa na maumivu mno. Sikujua nimepatwa na nini, nilikuwa najiuliza. Mlango uligongwa, nilitaka kujibu lakini sikuweza. Nilipata maumivu makali sana ya koo, lakini bahati nzuri mlango ulifunguliwa. Aliingia baba mmoja mtu mzima sana hivi, mnene na kitambi kiasi.
Alivyoniona alinitizama akasema, "Mwanangu, mwanangu Sara, umeamka?"
Naam, hiyo ni sehemu ya 43 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ili uendelee kufurahia zaidi hadithi ya Maimuna. Mwanadada Maimuna anaendelea kutusimulia katika simulizi hii.